Karibu mtazamaji wa ITV, mpenzi mzuri wa kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Siku nyingine, wakati mwingine tunakutana hapa hapa kwenye kipindi hiki, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa na vitu vizuri, na leo tutaangalia zaidi kazi za mikono. Kuna kazi ambazo mtaalamu hapa anazifanya, anatengeneza vipochi, anatengeneza hereni, anatengeneza vibangili na vitu vingine vingi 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 sana kwa kutumia shanga. Lakini pia kuna kazi nyingine nzuri kabisa, anatumia nyuzi na misumari midogo midogo, anafanya kazi nzuri sana. Cha msingi na muhimu sana mtazamaji, wewe hapo ukae nasi mwanzo mwisho, usituache kwenye kipindi hiki cha Art and Lifestyle, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza na utaona na wewe utoke vipi kama ukiweza, na wewe unatokea hapo hapo. Usituache mtazamaji. Mtazamaji, nimekuambia tutakuwa na mtaalamu wa kazi nzuri sana za mikono hapa. Yeye anaitwa Zainab Akida, lakini atajitambulisha kwako tena akielezea vitu vingi. Zainab, karibu kwenye Art and Lifestyle. Nimemwambia mtazamaji tayari, lakini kwa sababu una vitu vingi vyote viko ndani mwako hapa kwenye store yako hapa, lakini vile vile una kazi nyingine nyingi ambazo labda hapa hazionekani, lakini pia unafanya kazi hizi za sanaa ya mikono. Mtazamaji vyote ana hamu ya kujua kutoka kwako. Karibu sana.
Asante sana. Habari ya leo dada Neema. Naitwa Zainab Akida, kama alivyosema dada Neema hapa, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Zain Beads Gallery. Sisi tunajihusisha na utengenezaji na uuzaji wa bidhaa tofauti tofauti za shanga kama pochi kama hivi, kama mapambo ya kike, miongoni mwa hizi pia ni mapambo ya kike. Pia tunatengeneza picha kwa kutumia mbao na misumari na nyuzi julikanayo kama string art. Pia tunajihusisha na utengenezaji wa batiki pamoja na printing kwenye t-shirts na vikoi. Yes.
Unajihusisha na vitu vingi sana Zainab, lakini unajua tukienda kwenye kitu kimoja kimoja, labda ulianza na kitu gani ambacho ndio cha kwanza kabisa kimembeba huyu Zainab?
Cha kwanza kabisa nilianza na vitu viwili. Nyuma wakati tunasoma mdogo shule ya msingi, mimi nilikuwa napenda nikikuta umevaa hii kama ni ya shanga, yani mimi niko radhi niibadilishe, utapenda upendi, lakini niachie nibadilishe kidogo. Kwa hiyo nitaifix hapo, then baada ya hapo ukipenda, na familia yangu ilikuwa inapenda. Kwa hiyo hapo ndo nikaona kumbe watu wanapenda. Kwa hiyo nilianza kwa style hiyo kutengeneza mwenyewe bracelet, hereni za shanga. Nachukua za mama ndani, akivaa naona kwa nini nisibadilishe iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Sasa na kwa sababu mama pia ni kama aliona labda nina kitu, akawa ananiachia, nikawa nafanya. At the same time nilikuwa nikifanya hizi, kwa sababu napenda kuchora, nilikuwa nikifanya hii. Hizi ni zulia. Nilikuwa nikifanya hizi. Sasa na kwa sababu mzee wetu, mzee Akida, ni mtu wa graphics na nini, nilipokuwa nikimsumbua sijui vipimo ni hivyo, akawa ni mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo nilianza pamoja na mambo ya shanga. Yes.
Mbunifu Zainab, una vitu vingi sana, hongera. Hii nayo ni zulia.
Asante. Yes.
Sawa, hii ile dogo dogo. Ubunifu unaotumia hapa ni nyuzi hizi hizi ama ni kitu gani?
Hapa kuna
Mtazamaji anatamani kujua.
hapa kuna kiroba, viroba kama wajasiriamali wengine wanavyovitumia. Halafu kuna nyuzi zile za kufumia vitambaa nini, yes, ziko hapa. Kwa hiyo hapa ni uzi na kiroba tu.
Hakuna mashine imepita hapa.
Hakuna mashine iliyopita. Na sindano tunazotumia ndio kama hizi. Hizi ndio sindano tunatumia kufumia hizi. Yes.
Sindano hii mtazamaji. Kwa hiyo hiki unaweza ukamaliza siku ngapi kukimaliza ili kikamilike kikapeti kama hiki kizulia?
Hiki wiki moja. Wiki moja ili itoke vizuri. Kwa sababu kama huyu aliyetaka nimchore nani? Nimchore twiga, Sasa ili twiga atoke kama twiga inabidi utumie muda mzuri.
Twiga.
Ukiharakisha ndo utakuja kukuta twiga kama sungura.
Mm. Sasa ngoja kwanza Zainab.
Kwa wiki moja. Yes.
Hapa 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 kuchanganya changanya hapa rangi inaweza ikawa ni rahisi.
Mm.
Hapa nakuja tena nakuta kwamba umechora.
Mm.
Eh, umefuma staili ambao hii inaitwa nini kwanza? Tunafuma, tunachora, tunafanyaje? Tusikute inazungumza lugha ambayo sio lugha sahihi kutumika kwenye kazi yako. Hii hapa umefanyaje?
Tumeanza kwanza kwa kuchora. Kwanza tumepima.
We pia ni mchoraji?
Yes, mi ni mchoraji, ingawa sio sana, lakini ni mchoraji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunatumia hiyo nini canvas, hii kiroba kizuri kigumu. Napima kwanza size ninayoitaka mimi. Halafu ndo naweka mchoro wangu kwenye kile kiroba. Baada ya hapo sasa kwenye kila mchoro zile particles ndo naweka rangi, naandika yani hapa black, hapa blue, ili baadaye kwenye kuja kufuma sasa na uzi nisije nikajichanganya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafuma hapa, ikifika mwisho nabadilisha uzi. Natoa uzi narudi tena hapa.
Mm.
Nafuma ikiisha nabadilisha tena hivyo. Ndio maana inakuwa inachukua pia muda mrefu.
I say. Kazi hizi za ubunifu mara nyingi zinakuwa zina heka heka sana, hasa hizi zinazohusisha shanga, nyuzi, sindano, zina heka heka sana.
Mm. Yes. Mm.
Vipi wewe wakati unafanya hizi heka heka nyumbani, walikuwa wanakupa msaada wa kukusaidia?
Yes. Unaona mama yangu, Mama Zainab, Mama Zai, mtaani ni Mama Zai.
Mm. Mm.
Yeye ni mfumaji. Kufuma vile vitambaa tunatandika kwenye makochi, ile koroshia wanasema, yes.
Mm. Hizi vya hivi vya nyuzi koroshi, okay.
Ichukue hii hereni hapa.
Hii okay.
Unaona huu ni mfano wa kufuma. Imekataa kutoka.
Okay. Ngoja nichukue hapa, itatoka tu, mtazamaji lazima aione.
Hii ni kufuma. Mama yetu alikuwa akifuma. Kwa hiyo alikuwa akiona, yani namsumbua. Hebu nielekeze hapa hivi, akaanza kutuelekeza, yani hivyo, hesabu hivi, fanya hivi, you know.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kutufundisha kwa style. Kwa hiyo nilikuwa nikipata support. Nikirudi kwenye hizi, nikitaka kuchora, nikimfuata mzee kwa sababu na yeye ni graphic designer. Nikimfuata nikimwambia hapa tuna, hebu akiangalia tu kwanza nilivyochora sasa, hii mbona kwa hiyo akawa ananielekeza. Kwa hiyo nilikuwa nikipata support kwa kweli ever since. Tangu huko nilivyokuwa nikisumbua walikuwa wakinipa support. Kwa hiyo hata ilipokuja kufikia kwamba sasa nataka nifanye hii iwe ni kazi yangu kabisa, haikuwa ngumu pia kwa kuendelea kunisupport mpaka leo hii.
Mm. Naona pale na nyingine ukaamua kuingiza kwenye nini, kwenye shingoni ki eh? Ndo kanani eh? Na kenyewe kama ya shingoni na yenyewe imefumwa.
Hii ni ya shingoni, yes. Inakuwa hivyo.
Wow. Nzuri sana, kazi ni nzuri, lakini sasa naona bado narudi pale pale Zainab, unafanya vitu vingi sana.
Asante. Yes.
Ni kwamba wenyewe wanasema bado unajitafuta, umejipata, kwamba unataka ukae kwenye kipi?
Mimi napenda sanaa.
Okay.
Yaani tuanzie hapo. Mimi napenda sanaa. Mimi napenda kuishughulisha mikono yangu. So kitu chochote ambacho kitanifanya, kita relate na kile ninachokifanya, mimi niko willing kujifunza. Naomba nikwambie Danema, huu mwaka 2023 ni mwaka wangu wa sita, miaka 6 kamili nimetimiza ya Zain Beads Gallery.
Kwenye hii kazi.
Yes.
Asa
Kwa hiyo nilishajitafuta, nimeshajipata, nikaona mimi na fit in here.
ukajipata. Okay.
Nimefanya, sijui nimeuza mabaibui, nimeuza nini, lakini vyote hivyo nilikuwa nikifanya, hii sijawahi kuacha. Ndani ya miaka 4 ndio nikajifunza hii string art.
Hii ulijifunza wapi hii kazi hii?
Kwa kweli ni mtandaoni tu.
Okay.
Hii sijaenda shule yoyote, nimeingia tu siku hiyo mtandaoni, nikaona, nikaangalia picha, nikasema mbona hii ni kama naweza.
Hebu muonyeshe kwanza mtazamaji hapa unatengeneza kitu gani.
Umeona?
Si kuna uzi hapa umebakia.
Yes.
Unaweza ukatuonyesha kwamba ukipeleka hapa hizi labda ngapi ziende ngapi upate nini? Maana zinaenda kwa mahesabu hizi au?
Kwa mahesabu, halafu pia cha kwanza ujue unataka kutengeneza nini, kuchora nini, ama ni ujumbe gani unaandika.
Okay.
Kwa mfano kama hii ni zawadi, kuna dada mmoja amenipa hii order.
Ni zawadi kwa mume wake. Ni birthday ya mume wake na ametaka nimwandikie happy birthday my halal. Umeona?
Mm.
Yeah, ndo tumeianza bado hatujaimalizia. Yes.
Kwa hiyo hapa kwanza hebu pitisha uzi kidogo tuone. Hata tufike hata kidogo hapa tuone tunafanyaje.
Haina shida.
Hapa unaenda na namba ngapi ngapi au unazungushaje?
Sawa sawa. Hapana, hapa siendi na namba kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaandika mwanzo, halafu nikapigilia misumari. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kupitisha uzi kwenye ile misumari according to ule mchoro uliouchora.
Na uzi utaenda zigzag ama utakuwaje?
Kama hapa nilifanya kwenda straight, sikufanya zigzag.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ya nitapitisha kama hivi. Nitaenda nikirudia ili ijae vizuri. Unaona?
Mm.
Nitaenda nikirudia mpaka nipate, mpaka neno liweze kusomeka lenyewe from a distance.
Mbona hichi cha kwanza unakiacha hiki?
Hii ni ile nukta ya I, kwa sababu hii ni I.
Mm.
Kwa hii baadaye nitakuja kuifill in yenyewe.
Mm. Mm.
Maana kila herufi hazijaunganika. Kwa B nimemaliza nikakata uzi.
Okay.
Nakuja I nitamaliza nitakata uzi. Nitakuja tena R hivyo hivyo mpaka namaliza. Kwa hiyo nikimalizana na hii I na kinukta chake ninaendelea na zingine.
Mm. Na hapa rangi itakuwa, uzi utakuwa ni huwa rangi hii ya blue peke yake kote mwanzo mwisho, ama utachanganya?
Yes, kwa hapa ameniambia anataka blue kwa sababu sisi japokuwa tunakuwa tunamshauri mteja lakini pia huwa tunamsikiliza.
Mm.
Yeye kaniambia hii ni favorite color ya mume wake.
Okay.
Kwa hiyo sasa sikuwa na sababu tena ya kumtoa kwenye reli, nikaangalia nikaona kwa rangi hii ambao na hii uzi, I mean rangi ya hii uzi nikaona vitasomeka.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumbishia.
Mm.
Yes.
Na unaonaje sasa hapa, yani unajua Zainab, unapokuwa unafanya hizi kazi
Mm. Mm.
pia ni sehemu sahihi ya wewe kutengeneza soko lako na wateja wako.
Mm.
Wateja wako unaonaje katika hizi zote, miaka 6 ushajitafuta umejipata, si ndio?
Mm. Ndio.
Wateja wako sasa hapa wanakuwa ni wa aina ipi? Wanapenda zipi? Wanapenda hizi shanga, wanapenda hizi string ama wanapenda kitu gani?
Kwa maeneo haya ambayo yamenizunguka, wateja wangu wanapenda sana hizi. Hizi za shingoni na hata vipochi. Yes.
Mm.
Hizi ndo sana. Hizi na hizi za shingoni na vipochi. Wanapenda sana. Pamoja na hereni ndogo ndogo.
Okay.
Lakini kando na hapa, nje ya hapa, kwa sababu nafanya pia online, wateja wangu hizi wanapenda sana. Hizi, hapa na t-shirts pia, sorry nilisahau. T-shirts pia zile nazo print hapa, pia wanapenda sana.
Hapa uliniambia batiki. Sasa naona tena unazungumza na t-shirt. Na t-shirt pia una print.
Mm. Yes, na print, nafanya screen printing hizi. Kwa wale wa kuleta t-shirt zao na kuwaprintia ndio wako wengi. Anakuja anasema, ah, mimi nina t-shirt yangu ni printie tu.
Mm.
Umeona? Au mwingine anakuja akikuta zimetundikwa basi anachukua.
Na ukishamprintia hiyo hapo unachaji na ua, kila ua moja ama kuna michoro fulani hivi hivi kiasi fulani.
Yes. Nina michoro kadhaa, nina michoro kadhaa. Sasa kwa huku sijataka kuweka bei tofauti tofauti ili niwapate wote.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu si unajua wateja huwa tuna kwa hiyo akija mimi nimependa hii, unazo zipi?
Akiachwi kitu.
Au mimi nataka kama yule mshikaji ulomchorea pale, umeona? Kwa hiyo akija na wanakuwa walishaambiana hadi bei. Sasa ili tuendelee pia, maana usiangalie tu faida upande wako ya upande wa pesa peke yake, hapana. Angalia na mahusiano vile vile. Sasa yule ni ameshaambiwa nimemfanyia mfano 10,000, alafu yeye anakuja anamwambia ah, wewe nitakufanyia ua ile 20,000.
Mm. Mm.
Ye hajui ugumu wa kazi ama wingi wa wino unaokwenda kutumia.
Mm.
Lakini sasa ili aende akakuletee na mwingine tena, inabidi ufate vile ambavyo amehitaji kuliko uendelee kumkazia.
Mm. Vipi masoko ya nje ya Dar es Salaam?
Yes, masoko ya nje ya Dar es Salaam yapo, tunamshukuru Mungu, mikoani na hata nchi jirani pia. Nairobi sana, Nairobi 254, thank you so much. Hao watu wananisupport sana sana. Hizi za shingoni, yani sana pochi na hizi za miguuni pia wanachukua sana kwa jumla na rejareja.
Hongera sana. Haujawahi kutumiwa kuchelewesha mzigo wa watu huko? Eh?
Okay,
Tunataka mzigo haraka haraka, tunataka sijui vipochi vyetu sisi toke navyo huko kwenye tuna pati yetu ya haraka haraka kama hivi mtazamaji, afu ukachelewa kupeleka mzigo.
Kwa kweli kwa ambaye anafanya haraka, anahitaji kwa haraka, huwa namwambia ni afadhali achukue kilichopo dukani, kwa sababu mtu anapokupa, kwanza mtu anapokufata akakwambia nahitaji kitu kutoka kwako, huyo amekupa thamani kubwa sana wewe na bidhaa yako, sawa. Sasa ili uendelee kuwa na yule mteja, inabidi usimwangushe, iwe ni makusudi au bahati mbaya, kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa anayekuambia mimi nahitaji kwa haraka, ni afadhali ukawa muwazi, ukawa mkweli, hii kitu kwa haraka sitaweza, haiwezekani. Yaani hata nikisema nimtafute mtu nikuchukulie, unaweza nikamchukulia alafu ikaja ikawa na ubora tofauti na ule ambao yeye alikuwa ametarajia. Umeona? Kwa hiyo kwenye kuchelewesha huwa namwambia afadhali mimi nikushauri. Si umetaka hii? Basi iko kama hii, lakini labda rangi nyeupe, ama unavaa rangi gani? Yaani unajaribu kumdadisi na kumshauri mpaka aweze kuelewa. Anapoelewa unamshukuru Mungu. Asipoelewa unaambia basi wakati mwingine njoo mapema nitakufanyia. Lakini pia kuna changamoto ya ucheleweshaji mwingine kwenye usafiri. Basi inatakiwa iondoke saa 12 asubuhi. Basi imepata itilafu, inaondoka saa 2. Yule alitarajia apokee mzigo wake saa 12, saa 1 aende zake ukumbini. Basi saa 12 haijafika. Hawajui kama shida sio wewe, shida ni kule. Yaani inakuwa ni shughuli dadangu kumtuliza mpaka akuelewe. Lakini kwa sababu tumeamua kuingia, inabidi unaenda polepole, usiwe na hasira mpaka akuelewe.
Kwa hapo ni mawili, aidha atoe oda mapema au tu awe mvumilivu.
Yes. Awe mvumilivu.
Mtazamaji, unampata Zainabu vizuri kabisa eh? Kwa hiyo wewe ndugu mteja, huo na uvumilivu ama utoe oda yako mapema, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea, magari na yenyewe yanapataga shida. Kwa hiyo ukipata shida kama bidhaa yako haijafika, unatakiwa mvumilivu, aidha utume oda yako mapema, yani uombe kwamba nataka vitu vyangu mapema, labda wiki 2 zijazo, wiki moja hivi, siku ngapi zijazo nitahitaji. Hapo kidogo nakuwa uko sehemu salama. Lakini tukirudi tena kwenye hizi kazi, nataka kuangalia batiki unazotengeneza wewe hapa, ni za kufanya hizo printing peke yake ama pia na zile za kupika na zenyewe unafanya?
Mimi nafanya zote. Kama hizi.
Hakiachwi kitu hapa.
Mimi nafanya zote na hii nilijifunza online.
Ipi hii sasa?
Yes, nikiwa na miaka 3 ya Zain Beads Gallery, nikasema niongeze kitu cha tofauti. Nikajifunza hii. Nilijifunza online tu. Nilijifunza, sikufanyia kazi sana. Mwaka huu ndo nimeanza kuifanyia kazi hizi. Nimeanza napika na design mwenyewe na print. Mtu akitaka baada ya kufanya hivi, mwingine anasema nigonge maua kwa juu.
Ikishakuwa hivi.
Yes, ikishakuwa hivi anakuambia hebu nigonge maua nisifanane na mtu fulani. Umeona?
Okay.
Yes, kwa hiyo vyote mimi nafanya.
Nakushukuru sana sana Zainab, tumeweza kuwa na wewe kwenye kazi yako nzuri, kazi za mikono. Art and Lifestyle, tunapenda kuangalia vitu vingi, ubunifu wa aina nyingi. Hapa tumeona kwamba, hebu nipe kile kingine kile cha kichwani kichwani kile niondoke nacho, mtazamaji anione.
Hizi
Hivi bwana, hivi Zainab pia anatengeneza kwa ajili ya kwenda kupigia picha huko manini, ehe.
photoshoot.
Mavitu mengine mengi sana. Mimi nitaondoka kwa staili hii hapa. Kimenipendeza, kimenitoa kweli kweli hapa. Ndio kimekaa sawa?
Sana Mungu wangu, na kimetoka.
Eh? Kimechomoka.
Ah, acha tu.
Kimechomoka hapa ili kinikasirisha na mtazamaji. Kinanigombesha hichi kinanigombanisha na watazamaji. Mtazamaji usipate shida sana. Kimechomoka tu hapa lakini ni gundi labda itakuwa ilikuwa haijakaa sawa. Cha msingi na muhimu umeelewa kwamba kinatakiwa kikae hivi. Kwenye mapicha huko manini manini, utajua mwenyewe unataka kwenda kupiga nacho picha vipi. Nakushukuru sana kwa sababu ulikaa nasi mwanzo mwisho, hukutuacha mpaka tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Nakushukuru sana mtazamaji kwa sababu hukutuacha. Nimekuwa na Zainab Akida naye kapiga cha kwake kule juu. Tumependeza sana hapa. Tunakushukuru mtazamaji, hapa kila kitu kinawezekana, ni wewe tu. Unataka nini? Kaniambia basi hata sandals za shanga. Huyu Zainab ni mtu badi sana. Nakushukuru mtazamaji, endelea kuwa nasi hapa ITV Superbrand. Tukutane wiki nyingine.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.